Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kama huja subscribe kwa channel yangu kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Leo niko na mtaalamu mwenyewe, jamaa anaitwa Collins Juma au watu wengi mnamjua kwa jina la Kolo. Sasa nataka tupige story tu kisela nini, kila mtu ajue what's going on na wajue tu maisha kwamba kuna starting point, si ndio?
Yeah.
Jitambulishe kwanza hiyo na utuambie kwa nini watu wanakuita Kolo badala ya Colin.
Sawa bwana, mimi naitwa Collins Juma.
Ehe.
Hiyo ndio jina langu la kitambulisho la CPR huko.
Ehe.
But muda mwingi ama watu wengi wanajua kama Kolo.
Watu wengi Kolo.
Yeah. But tuko Kolo wawili, so watu wanakuwa confused.
Safi. Kolo ni nani? Ni upi?
Kuna namesake huku pia, mwingine pia anajulikana kama Kolo.
Ehe.
But inaleta confusion, but mimi ni Kolo mrefu, yule sasa yule Kolo mfupi.
Yule Kolo mfupi.
That's the big difference, yeah.
Hiyo ndio big difference ambayo iko kati ya Colin huyu na yule Colin mwingine.
Yeah. Yeah.
Na yule Colin mwingine ni pia bado ni kutokea kwenu upande wenu, si ndio? Ni Mjaluo pia.
Yeah. I think ni Mkikuyu yule.
Ni Mkikuyu.
Yeah.
Ah, nice.
Yeah.
Sasa nataka utuchapie ulikuja kujaje Bahrain, ukafika fikaje Bahrain mpaka hapa ulikuwa sasa hivi unakuwa ni mzee wa barista, unafanya kwa ile coffee shop moja iko pale Raise and Back House Bahrain.
Yes. Yeah. Naitwa Rice Bakehouse. Yeah.
Coffee shop moja kali sana, kama umewahi kufika pale Diplomat utaipata ile coffee shop ni kali sana.
Yeah. Yeah.
Tuambie ulifikafikaje huko? Tupe story.
So huku Bahrain mimi nilikuja kama nimekuja na connection ile tu kiushikaji.
Mhm. Mhm.
Kuna jamaa anaitwa Anix.
Nix.
Yeah, amekaa huku kama miaka 7 hivi.
Mhm. Mhm. Nix yupi huyo?
Huyo jamaa anakaa hivi.
Ah, hii.
Yeah, but tunatoka huku.
Yule mshikaji mmoja yule yule.
Yeah.
Mhm.
So huyo jamaa alipata connection kama kuna kazi huku.
Mhm.
Hapo wakati huo mimi sina hata passport baba.
Mhm.
Yeah, nafanya mambo yangu huko, mambo ya kusafiri mimi si haiko yeah.
Unapambana, hujafikiria kupambana.
Sijafika kwa maana ya mambo ya usafiri.
Mhm.
So akanichapia kuna deal, nikasema okay sawa, hii chance imetokea hii time ya COVID.
Mhm.
Nilikuwa nafanya hotelini, hoteli kazi imeisha.
Mhm.
So najaribu kupambana sasa, nilipata hii chance imetokea, inabidi ni take advantage of that.
Mhm. Ukakimbia nayo.
Nikakimbia nayo within 2 1 week mimi nikapata passport. Unajua Kenya penye kuko.
Ehe, ni kugumu mambo ya passport hazitoki mapema.
Yeah, so nikamangana within one week nikapata passport.
Mhm.
Usiniulize nilipataje, but
Upate ilipatikana.
ilipatikana.
Mhm.
So nikapata passport. Kazi yenyewe nilikuja nayo huku, nilikuja nayo kazi ya security.
Ehe.
Hii kampuni nzuri unaisikia sana inaitwa Solution.
Okay, security. Ah, solution.
Yeah.
Ehe.
Ni kampuni nzuri in quotes.
Mhm.
Yeah, because tumekuja tu ile kama stepping stone.
Stepping stone.
Yeah, because salary yenyewe haikuwa vizuri vile na accommodation pia sio fresh, lakini sa yeah, tulimanage.
Mhm. Accommodation mbaya. Lazima uwe na stepping stone. Kuna washikaji wengi sana wana inakuwa kama vile stepping stone, wanaikalia, wanaiona, wamerelax.
Yeah, sana ni about mentality ya mtu.
Mhm.
Yeah, ukija na hiyo umefika. No, kuna watu wengine pia wamekuja hiyo ndo kazi, like wamefika tayari.
Hataki kujiongeza.
Umesikia? No, amefika is like yeye ako sawa, yeah.
Top of the world. Mhm.
So mimi nilikuja na hiyo solution nikafanya almost mwaka, sikumaliza mwaka.
Mhm.
Mimi ni kemboi like
Ukasema ngoja ni kemboi.
yeah.
Kemboi wa kiume.
Yeah, mimi ni kemboi.
Mhm.
Mimi ni kemboi wa kiume.
Mhm.
So nilipofanya kazi nika resign, but luckily ile moment nafanya kazi na nikawa na try mambo na barista nini na nini.
Na barista nini na nini?
Yeah. So Mungu akafungua njia, nikapata kazi nikiwa kazi.
Mhm.
So nikajaribu kubalance. Nilikuwa nafanya kazi security usiku na mchana napiga barista.
Kwa hiyo kulala hakuna.
Kulala hakuna.
Hakuna kitu kirahisi duniani.
Yeah.
Mhm.
So nikajaribu kubalance hivyo ikanishinda.
Mhm.
Because hizo usingizi bwana, usingizi ni muhimu.
Mhm.
So ikanishinda. At one point nikaamua tu I have to decide now. Is either ni go on with security ama ni barista.
Oh, barista.
So nikaamua liwalo na liwe sasa, ushaona?
Mhm.
So nikachagua barista.
Mhm.
Nikawa nimeresign huko tayari.
Mhm.
So nika resign, nikaachana na hiyo kazi. Basi sasa venye nimetoka sikutoka kiuzuri, because masiku kwa bado haijafika.
Mhm. Hajafika bado, hajamaliza hata mwaka.
Unajua huko bado kuna passport iko imekwamilia huko.
Mhm.
So ikawa tricky kiasi.
Mhm.
Kupata kazi nimepata kazi lakini sasa siwezi endelea because passport sina passport. Nika manage for a while hustling hustling hivi, nikajaribu Pambana na jamaa security mpaka at the moment nikapata passport yangu. Passport yangu nilichukulia Lemare.
Almarai.
Yeah. So after that nimefanya like kazi tatu at some few hiyo time nikipatafuta kazi. And nilikuwa naenda interview like six interview per day.
Adai, yani kutoka.
Yeah. Kutoka unasikia like hii huku umeenda, nimeenda mpaka interview nyingine mahali pengine inaitwa Durat Al Bahrain.
Durat Albared.
Yeah, nimetuma tu location, ujui ni wapi unaenda, but location ndio hiyo.
Eh. Eh.
Yeah, sasa utabidi unaishia.
Kaenda una basi au una taxi?
Naenda na taxi, naenda na Mbangali taxi baba.
Eh, anakushikisha.
Mbangali anasema huku tunaenda wapi?
Unaenda wapi? Karibia 10 15 BD.
Eh, my friend, why bro? Yeah, and 20 BD yeah, ni mbali sana.
20.
So tukaenda huku pia kufanya interview, nika manage kufanya interview nikakubaliwa, but some things happen and then hiyo deal haikuingiliana.
Haikuingiliana.
Yeah.
Au uliamua uiachane nayo tu?
No, waliniambia nitakupigia simu. So ile kupigia simu, ile kungojea ngojea, na mimi ni mtu natafuta, ikabidi nitafute chance kwingine.
Hawakupiga.
Nikaenda interview nyingine Costa, nikapata na msichana mwingine huko pia, tukakosa wote huko. Sasa yeye ndo akani connect kwingine kwenye nilifanya miaka 2, inaitwa Higher Grounds. Hiyo ilikuwa iko Tuble.
Haya kwanza. Tobli.
Yeah. So nimefanya huko miaka 2. After miaka 2, so recent pia nimeamua kubadilisha.
Ukaja sasa Rise and Vector.
Rise and Bake sasa. Yeah.
Hiyo iko hapo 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 Diplomat, ukifika pale ulizia Kolo au Collins, utapata jamaa anakutengenezea kofi moja ziko smart sana au mrasta wa Bahrain.
Yeah. Kabisa. Eh, kuna mrasta Bahrain hapo. Jamaa nasikia huyo jamaa anajulikana sana huyo. Ni blogger.
Anajulikana sana kwa sababu unajua yeye ni blogger pia. Kwa hiyo anapiga mambo ya kuonyesha watu mambo ya Bahrain hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua, lakini kuna mtu ambaye ako mtaani anaona story yako, anaona kama vile ni rahisi sana.
Yeah.
Ah, jamaa alitoka tu huko amefika huko nini na nini.
Yeah.
Ehe, wewe unaweza mwambia nini?
Mimi naweza mwambia baba ku
Kazi ya security, unaweza mwambia experience ya kazi ya security.
kazi ya security mostly.
Experience.
So experience mimi within mimi niko na experience kazi ya security huku na home.
Ehe.
So home pia nimefanya security. Nimefanya kampuni nyingine kubwa pia inaitwa SGA.
SGA.
Yeah, kampuni kubwa sana huko Kenya. So kule kazi ya security si rahisi. Unasikia? Si rahisi kabisa. Kenya si rahisi compared na Bahrain.
Bahrain.
Yeah.
Kwa Kenya ni ngumu zaidi ya Bahrain.
Kenya ni ngumu sana because Bahrain is a peaceful place. Yeah, kuna usalama na nini, lakini sasa Kenya wewe ni security, lakini sasa maisha yako kidogo yuko hatarini.
Kwamba wakija wanaweza kukwaza na wewe.
Wakija wanaanza na wewe kwa sababu wewe ndio unawazuia, wewe ni security, si ndio?
Eh.
Before wafikie ile mali wanamaliza na wewe kwanza.
Eh.
Yeah. So mi security ya Kenya ukicompare na huko, it's totally different.
Beta kuna pesa hata pia huku ni beta.
Yeah. Better like yeah, watu ile comparison ukijaribu compare it's two different countries. So ukijaribu compare mtu pengine watu wanalia huko pengine pesa iko vipi, lakini sasa wewe ukicompare na kina home, the same job but
Package.
different package. Unasikia? Cause huku unafanya security but uko safe.
Eh.
Cause the life comes first, eh?
Unaenda kazini na una uhakika wa kurudi.
Unajua kabisa unako kwa kurudi. But ukiwa home is a 50-50 way. Unasikia? Pesa ni ndogo na still pia maisha yako pia umeweka on the line, yeah.
Eh, umeweka kwa hatari. Eh.
Unasikia? So si rahisi but still compared na huku utafanya kazi ya security, but the thing yenye naona huku, ukizoea hii kazi ya security huku inakulemaza na unakuwa relaxing because uko job, uko accommodation, uko
Na kulemaza na kuwa reluctant. Lakini accommodation pia saa nyingine nazo ni mbaya, mshikaji wangu. Mimi naendaga saa nyingine security za accommodation, naambia mtu, mbona ukae hapa? Mbona unakubali hata malipo hela ndogo, katafute nyumba nje, kakae nje. Wanawekwa vibaya sana. Saa nyingine watu nane kwa room moja.
Yeah.
Maisha magumu, lakini ndio huo wanaume, si ndio?
Wewe una survive kama kuna security pia madem pia. So sasa
Eh. Yaani ma security mademu hawaweki the same na wanaume.
yeah, we kusema na wanaume, but it's still the same, still the same job.
Same job.
Yeah.
Lakini pia unajua wanawake wanajipenda sana. Tuongelee kwanza wanawake wanajipenda sana. Sababu unajua ukienda security apartment ya wanaume unakuta kijikoni ni chafu, sitting room imekaa shagala bagala, hamna arrangement.
Yeah.
Yaani watu wanaishi tu kama vile yaani hawana maisha.
Hawana maisha lakini
Yaani ukienda ya wasichana utakuta hata kama ni kubaya lakini wamepaweka imekuwa spotless.
vizuri.
Shida ni nini ya kwetu sisi wanaume?
Yeah, exactly.
Hatujipende au vipi?
Sasa tujipendi like sijui naweza sema ni like the majority. Umesikia? Useme wanaume wote kwa sababu kuna places zingine wanaume Wamejieka wako sawa.
Wako sawa.
Wako sawa pia ile mambo ya cleanliness kila kitu wako sawa. Lakini the most majority si tuko ignorant. Umesikia?
Si ni wajinga wajinga bado.
Si wa neglect sasa hii kikombe hapo sema acha tu mengine. Umesikia? So ignorance tu wanaume. But sasa huwezi blame because it's some nature. Kitu yenye iko ndani yetu. So huwezi blame mtu hapo because hatukuwa raised kufanya some kind of chores. Yeah.
Lakini kwa sasa wewe unaona haikuji kutu affect kama sisi. Unaenda mahali unapata viatu viko mpaka huko masitting, viatu zimejazana kwanza, hata masoksi zimetupwa.
Yeah.
Sahani mtu amekula ameacha siku 3.
Sasa
TV imewekwa kama inavyohitajika.
yeah. A good thing mimi nimesoma boarding school. So ukisoma boarding school hizi vitu unazizoea tu.
Unaona tu ni sawa tu watu wakiwa
Unaona sawa because boarding school is unapata pale like ninyi wanaume. So there's nothing.
ambayo ni ngumu sana.
Yeah.
Ah, sawa sawa.
Kabisa.
Na sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka tu nikuulize ni kuhusu maisha ya Bahrain. Wewe unayaonaje maisha ya Bahrain? Mtu anaweza akatoka kimaisha ya Bahrain hata kama mtu ni security kwa sasa aliyeko hapo kama Bahrain.
Maisha like, kama mtu mwenye kwa sasa like huku kuna opportunity mingi sana. Like for me, for example, nikiwa security niko pale lakini my mind inafikiria how I will get out of this place. Umesikia? Unafikiria ukiwa hapo. So usifikirie like ukishatoka ndio utafuta.
Ndio
No. Fikiria pale pale ukiingia tu hivyo unafikiria okay, sasa mimi niko hapa sasa, yes, but what next? Umesikia? Kwa sababu sasa hivi nafanya barista, but okay, this thing I'm going to do is okay for how long? And then after nikishamaliza hii, what should I do? What should I do next?
Next 2, 3, 4 years.
Yeah, so ukishajua what you want to do next, una focus more on what you want to do next because hii iko hapa tayari. You're doing this already, right?
Yeah.
So you need to focus on what yenye unataka kufanya next. Kama ni barista hiyo una manage tu. Umesikia? Because mi barista nimesomea na 30 BD. Only 30 BD. There's a guy, shout out sana kwa Uganda by the way.
Wiki moja. Ni Uganda.
Yeah, anaitwa Davis.
Davis.
Yeah, very nice guy.
Davis, shout out man for giving people support in this area.
Shout out David, my friend. Yeah, amesupport watu wengi sana by the way Bahrain. 30 BD jamani, unaenda na maziwa yako na kutrain within one week. Watu wengi sana hii Bahrain wamepitia kwa huyo jamaa. So just me tell me like 30 BD imenipatia usaidizi.
Mshahara mzuri.
Mshahara mzuri sana. Almost 2 years nimepata mshahara mzuri. Umesikia? So
Na uli sacrifice 30.
30 na time yangu.
Lakini kuna mtu ambaye kwa mahali anaona kuliko hii 30 ya sacrifice ni bora akakunywa pombe. Unamwambia nini kwanza mtu kama huyo? Ukipatana naye unaweza kibare, unampiga kibare.
No. Sawa, fanya hivi. Chukua 30 yako, kunywa pombe yako, but know what you want. Know really what you want. Umesikia? Because kama unaona kama venye nimekwambia kuna watu wamefika bro. Ni mentality ya mtu. Unaweza pata mtu anafanya security, yeye ako sawa, ako very comfortable. So pia wewe usimblame.
Huwezi blame.
Yeah.
Yaani maisha yake imeshafika mwisho, yaani ndio ameona amefika.
Yeah, ako sawa. Because most of us tunatoka, you know, the reason why ulikuja huku, the reason yenye mimi nilifanya nikakuja huku ni tofauti.
Ni tofauti.
Umesikia? Kuna watu wanakuja kutafuta pesa.
Kuna mtu amekuja ku rehabilitation.
Exactly.
Na hiyo ni tofauti.
Yeah, kuna watu wamekuja rehab. So huwezi jua. So ukijaribu kubalance na wao, unapata like kuna watu kuna family, kuna watu No.
Kwa hiyo hutakiwi kucompare maisha yako na ya mtu mwingine.
Ukijaribu kucompare hapo unajimess.
Maisha yako ni yako.
Maisha yako ni yako.
Yapeleke na pesi ulionayo.
Na pesa ulionayo because so hujui like watu ulianzia wapi. Because unataka kucompete na mtu, hujui race alianzia wapi. Unasikia? Because the fair race ni tuanze the same starting line. Hiyo ndio race yani tunashindana sasa because tumeanza pamoja.
Kwa race moja.
But sasa mimi sijui ulianza wapi. So nikushike, nianze kushika hapa sasa nianze kushindana nawe.
Tunapelekana wapi?
No, utanishinda because pengine wewe umeanza hapa, mimi pengine hata pumzi yangu imeelekea naelekea kuisha.
Yeah. Inaelekea kuisha.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ajue anachokihitaji na muda gani na nini utakachokifanya.
Exactly.
Sawa. Na sasa wewe kama wewe, kwa mtu aliyekuja Bahrain leo mpya, unaweza mshauri nini kama security au kama mtu ambaye ameland tu hii Middle East na anasikiaga stories za Middle East kwamba ni mbaya, wewe ukifika huko utafanya hivi, utakuwa mbaya.
Yeah. Yeah.
Watu wana praise tu Middle America nini na nini, lakini watu wengi walioko America wamepitia Middle East.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio ukweli.
Exactly.
Unaweza mwambia nini mtu aliyeko?
So me with my experience, like Middle East, yes, sijaenda so many countries, but for me, like, kenye mimi naweza sema kuna Middle East na kuna Bahrain.
And no. Bahrain ni Bahrain.
Bahrain is Bahrain, my friend. Umesikia? So I don't know, I cannot compare about Saudi or whatever, whatever, but with my experience here, this is ni place poor. Umesikia? Ni place poor, like watu with stories nasikia like people from Dubai, people from Qatar, like watu wengi, mtu akitoka Qatar hataki kurudi Qatar.
Mtu hawezi jiwekesha.
So there's a reason why hataki kurudi Qatar. Umesikia? But huku kuna watu wako kwa miaka mingapi huku sasa?
Ah, mimi naendelea kwa nataka niwe citizen soon.
Unaelekea kuwa citizen.
Una soon naanza kuomba niwe citizen.
Yes. So the reason why umekaa huku sana is ni place poa.
Nataka niwe citizen wa huku.
Ingekuwa ni place mbaya mbaya ungekuwa hapa sasa.
Kabisa.
To be honest with you. So kama umekuja huku ni mgeni, huku there's so many advantages, there's so many opportunities unaweza pata.
Ambazo unaweza ukagrow nazo.
Exactly.
Na sasa unajua kitu kingine ambacho ningetaka uniambie sasa zaidi na zaidi ni jinsi gani kahawa inaweza ikamtoa mtu. Sababu kuna mtu hata ambaye ako nyumbani, hata mtaani kuna watu wanajifunza kahawa kabla hujaja Middle East kwa kwenda kustep kwenye kuwa security ndio baadaye ujifunze kahawa.
Yeah. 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 Yeah.
Mtu anaweza jifunza coffee akiwa nyumbani na akaweza kutoka. Au
Sasa mimi kwa naweza sema kwa hata mimi kenye mimi nafanya sasa hii nikiwa nimekulia Diani mimi. So nimefanya kwa hoteli kubwa, nimeziona. Hata hiyo mashine yenye natumia sasa hii nimeiona Kenya. Umesikia? But I didn't have the idea. Hii ni kahawa, hii inafanya nini?
Kwamba hii mashine itanitoa.
I didn't have any idea. Ushaona? So kama mtu akona chance ama akona opportunity mambo ya kujifunza, start it from there.
Mahali pa kujifunza
Umesikia? Because huku nako the most growing business yenye naona huku ni coffee shop.
ni coffee shop.
Yeah, ziko like almost everywhere. Umesikia? Mtu akifungua moja atafungua the next.
Tafungua nyingine
Anafungua nyingine. Hata sasa hivi my previous boss akona moja but ana plan kufungua nyingine mahali tena. So I can see like it's the most like fast growing business huko.
growing, fast growing business. Safi.
Yeah.
Kwa hiyo wale watu mlioko mtaani, watu walioko East Africa, watu wajifunze coffee.
Watu wajifunze kutengeneza kahawa.
Ningekuuliza kitu kimoja ambacho hujawahi mwambiaga mtu, unaweza kusema nini ambacho hujawahi semaga maisha yako?
Yeah.
Yaani kama ile secret unayokuwaga nayo kwa moyo.
Yeah.
Unaweza tuambia ni ipi hiyo?
Si kitu naweza kuambia like yangu mwenyewe, to be honest, is about the outlook. Umesikia? Because watu wengi wanakuona, but I feel like you know yourself better than anybody else. Ndio? Wewe unajijua zaidi ya mtu yote.
Unajijua mwenyewe zaidi kuliko mtu yoyote.
So but to other person mwenye wako nje, whatever they see,
Wanaweka perception yao.
perspective yao. Umesikia? But so if you kama wewe mwenyewe utajudge within what people think about you, hapo unajitoka unajikoroga. So my secret to me, like I feel like mtu afaa ajijue zaidi first.
Unajijua zaidi.
Yeah.
Na maisha yako ya boarding school na huku kuna tofauti?
Yeah.
Maisha tunaishi huku na boarding school kuna tofauti?
Bro, sisi sema kuna tofauti.
Familia ziko mbali.
Vile ziko mbali, hata nikiwa shule like oh, yeah.
Kumisi mother, kumisi father. Watu wanaweza kama sisi hatumisi. Mimi hata nikifikisha miaka 50 na misi mama yangu.
Yeah. Yeah, exactly.
Na si kwamba eti ni nini?
Yeah.
Ni ile tu ku appreciate kwamba kwa sababu asingekuwepo mama, asingekuwepo baba, mimi ningekuwa wapi?
Yeah. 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 Alafu sababu the distance pia.
So, yeah, the distance.
Unajua ukiwa home kule unaweza sema okay. Au
Nimemiss home, ngoja nikimbie kiasi.
nasikia, lakini sasa hii ukiwa umeomba kazini utafute hiyo fare kwanza pengine.
Mpaka uombe kwanza ruhusa kazini.
So it's tricky.
Ni tricky sana.
Yeah.
Na beste zako wawili ambao unaweza kuwagotea, watatu unaweza kuwagotea by then ni nani na nani? Ili nikituma video niwaambie nimegotewa.
Aza, mi huku niko na mimi naitwa Kolo na mabeste zangu ni Clemo, Brayo na Kevo.
Ehe. Safi safi.
Sikia.
Na mimi nataka niongezee pale beste zangu, usisahau pale mtu anaitwa Isa, umesalimika sana Gideon, na jamaa anaitwa Mustafa.
Eh. Mustafa, kuna jamaa anaitwa Shafi.
Mustafa, na Shafi.
Yeah, hufu jamaa anaitwa Shafi ni baba, alafu ni baba shop.
No, Mustafa na Shafi wanafanya kazi ya barber shop.
Yeah. Pamoja. Baba Shafi.
Kukata nywele, ukitaka kukata nywele vizuri na dress, Hao ndio ma master.
Yeah. Ukitaka kutengeneza dread pia hao ndio mama master. Yeah.
Saloni yao iko pale Exhibition Mall opposite, inaitwa Rohan.
Inaitwa Rohan, yeah.
Yeah, Rohan.
Opposite Gosi Mall.
Ghost Mall. Opposite Ghost Mall. Ukishafika tu Ghost Mall opposite utapatana na saloni inaitwa Rohan, na hapo ndio washikaji wanapofanya kazi.
Yeah.
So mimi niwaache na Mwenyezi Mungu awabariki and have a great great time, si ndio? Kwa hiyo tupatie speech ya kumaliza.
Baadaye speech ya kumaliza.
Yeah.
So speech yangu ya kumalizia naweza sema hivi just kila mtu amekuja kuhustle huko and Kenya mimi naweza ona recently nimeenda place inaitwa UG House.
Ndio.
Place moja ya Waganda wamejichanga wakafungua mahali pa kuuzia chakula.
Ndio. Pa kuuzia chakula.
So mimi kenye naweza sema like within me naweza siwezi brag around ama kuhit around the bush.
Yeah.
Naona kama Wakenya hatuko united.
Hii ni jambo ambalo mtu hata jamaa mwingine pale alisema Wakenya hawapo united.
Wakenya wako united, lakini sasa
Ukianzisha biashara hiyo wanajitenga.
ukianzisha biashara ama ukifuatilia almost sisi wote tunajuana. Iwe uko kanisani ama uwe uko wapi, almost all of us tunajuana, but hatuko united. So hiyo unity ndio haiko hapa.
Na hiyo ndio kitu ambacho tunamiss, si ndio?
Hiyo ndio na miss.
Na kwa nini tusiwe tuko unite?
The reason why hatuko united, mimi naweza sema si mambo na uongozi ama mambo na like leadership, kitu kama hiyo. Leadership kitu kingine haiko in the first place. Mimi representative huko mimi simjui.
Ehe. Na huko hapa miaka 5.
Umesikia? Niko miaka 5 simjui representative. Umesikia? So
Ambassador anakuja on 5 and 6 and 7 and 9.
yeah, I had
Kwa hiyo uende ukaulizie huko. Hilo swali kaulize hapo kabisa. Nenda hakikisha umewakilisha Wakenya wengi.
kabisa kabisa kabisa, because we're not united. And let me be honest with you. Hatuko united. Like tunajuana but kila mtu wako
Ukipatana na Mkenya ukimuuliza wewe ni Mkenya, anakuambia no, sipendi hata Wakenya.
exactly. Yeah. We don't I don't date yeah.
Sasa unajiuliza, how do you say you don't love Kenya and you're Kenyan?
I don't date Kenyan men, but you just by the way.
Wanasema I don't date Kenyan guy.
Wanasema si ndio? Kenyan men, Kenyan men.
Yeah.
You know, but wanasema like Wakenya tuko wagumu vitu kama hiyo.
Shida ni nini? Wanaona kama vile sisi ni watu ni kanjus.
No, wanasema tuna exchange rate kwanza before tuwaonge.
Hiyo ni kweli, lakini sasa kitu kingine ambacho kipo, unajua kama wewe tumekuja kuaswa hapa, si ndio?
Yeah.
Kama tumekuja kuaswa, ina maana chochote kile ninachokipata lazima nikipigie hesabu.
Yeah. Exactly.
Nisipokipigia hesabu sikithamini.
Yeah.
Lazima uthamini unachokipata.
Exactly.
Kama napata 100 BD lazima nithamini 100 BD, lazima nipigie hesabu kabla sijaipata.
Yeah. Yeah.
Lazima nijue after this what next.
Yeah. Yeah.
Si napata 100 BD unaniomba 20 nakupatia 20.
Yes, but even if mimi naweza kupatia hata 50
Lakini lazima nimepanga.
nimepanga, alafu pia hiyo value ya 50, unajua you put your money where you are is, umesikia?
The value is. Yeah.
So if you want me unataka hiyo 50, unataka hiyo 20, make sure hiyo value yako pia iko hapo. Umesikia? Iko hiyo value ya 50 because kuna demu unaweza mpatia ama unaweza mpatia 50 na usikie uko sawa.
Iko hiyo value ya 50.
Roho yako iko sawa, like you're okay.
Sababu ni mtu mna future nini?
Mtu mna future, mnasaidiana, like she's okay, like open minded.
Na wewe ukimuuliza nataka 50 atakupatia.
Unajua tu you can count on her anytime.
Atanipatia.
Umesikia? But if it's a one way traffic, hapo sasa unapatikana
Kuna transaction, ni transaction business.
si biashara tena hiyo. Yeah, that's naweza sema hiyo.
Wasichana wa Bahrain itabidi mmesikiza sana. Huyu ni mshauri anaitwa Colin. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Na nadhani tutajaribu sasa kila mara nipate mtu mmoja wawili tu tunaleta video pale kwa ajili ya kujaribu kubadilisha audience until to make it, si ndio?
Yeah. Exactly. Yeah.
May God bless you and have a great great time. Mwambie subscribe kwa Zablon Loy Show.
Subscribe kwa Zablon Loy Show. This is the biggest blogger in Bahrain.
Nice, nice.